Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Wadau wa sekta ya bandari wakiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Gabriel Migire wamepitisha maazimio mbalimbali kuhusu uboreshwaji wa huduma katika sekta ya bandari, ikiwemo changamoto ya ucheleweshwaji wa utoaji mizigo. Maadhimisho hayo yamepitishwa leo jijini Dar es Salaam katika kikao kilichowakutanisha wadau hao kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA.
Leo tumekuwa na kikao cha kamati inayoshughulikia uboreshaji wa shughuli za bandari, na kikao hiki kimetokana na maombi ya wadau mbalimbali kwamba sasa wizara kwa maana ya katibu mkuu wa sekta ya uchukuzi aongoze kikao cha kamati hii, na uwepo wangu hapa ni kuitikia wito au maombi ya wadau wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao ambacho kimejadili mambo mengi, na sisi kama serikali tumefarijika sana kupokea maoni, mapendekezo, changamoto, mikakati ya namna gani tunaweza kuboresha huduma za bandari, na tumekuwa na wawakilishi wa maeneo mbalimbali, na kwa kweli kwa namna ya ajabu ushiriki ulikuwa mkubwa sana. Matarajio yetu yalikuwa kuwa na watu wachache kama 50, 60, lakini idadi ya wajumbe ambao wamehudhuria kikao hiki imekuwa kubwa zaidi ya idadi tuliyoitarajia. Jambo lingine ambalo tumelijadili kwa kina na nadhani kama wizara tutaendelea kulisimamia kuhakikisha linatekelezwa, kutakuwa na kuwekeana vigezo vya utendaji kazi au KPIs. Huko nyuma tulijaribu kuwa na hizi KPIs, lakini utekelezaji ulikuwa unaenda kwa kasi ambayo kwa kweli tulirudi kule kule tulikotoka. Yaani ilikuwa mambo yalikuwa yanaenda kama mtu anavyojisikia, business as usual. Lakini tumeazimia kwenye kikao hiki kwamba tutaenda kuandaa hivyo vigezo vya utendaji kazi, na kila mdau wa bandari atapewa vigezo hivyo vinavyomhusu. Na maana yake ni nini? Maana yake huyo mdau asipofikia vile viwango tulivyokubaliana, kutakuwa na consequences, kutakuwa na matokeo. Na kumekuwa kidogo na uzoefu ambao sio mzuri, kwamba pengine kwa upande wa serikali tunaona kwamba haya matokeo haya yanaweza yakawa na athari. Lakini mimi niseme kwamba kama mwakilishi wa serikali kwamba kwanza swala la vigezo tunalikubali, hata kama wakati mwingine sasa maana yake kama hufikii vile viwango, maana yake kuna kuwajibishana. Ifike huko, kwa sababu lengo letu mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba bandari inatoa huduma kwa viwango Vya kimataifa. Kama wenzetu jirani huko wameweza, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo tunatakiwa twende huko tuwekeane vigezo vya utendaji kazi. Kama huvifikii basi tutafute wanaovifikia. Kwa hiyo hilo tumeazimia na tutaenda kulifanya na tutahakikisha kwamba linatekelezwa. Lakini lingine ambalo tumelijadili, tuna ofisi mbalimbali za uwakilishi wa bandari kwenye nchi wadau, nchi ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine nchini. Tumekubaliana kwamba ofisi hizo sasa zifanye kazi zilizokusudiwa, na tumesema kwamba ofisi hizo zisisubiri kupelekewa changamoto na wadau. Ofisi hizo zitafute au ziwe proactive ili kufahamu hizo changamoto. Tusiwe tunakaa kusubiri kuletewa changamoto, na kama tutafanya hivyo tunaweza kusaidia katika kushawishi wale watumiaji wa bandari, nchi ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam zikaongeza kiwango katika matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, na hii itasaidia kwa ujumla katika kuchochea ukuaji wa bandari yetu.
Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi TPSF. Leo kwa kweli ni siku ambayo sisi kwetu wana sekta binafsi tunasema ni siku ya mafanikio makubwa sana. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya sekta binafsi kwanza kumpongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Usafirishaji, lakini pia Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Bandari. Ninasema hivyo kwa maana ya kwamba hiki tulichokifanya leo kilikuwa kimeshakwama kwa muda wa zaidi ya miaka, naweza nikasema zaidi ya miaka 8. Tulikuwa hatuna vikao jumuishi vya ngazi hii. Kama mnavyofahamu, bandari yetu ya Dar es Salaam, ukizungumzia Dar es Salaam huongei mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam TPA peke yake. Unazungumzia taasisi zote zinazofanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa ujumla wake ziko taasisi 32 zinazofanya kazi hapa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mzigo wako unaouagiza unashughulikiwa na taasisi 10, 12, 13 mpaka mzigo unapotoka. Sasa unapokuwa na taasisi 32 na kila taasisi ina ripoti kwenye wizara fulani tofauti tofauti, utajikuta kwamba una taasisi 32 lakini zinaripoti kwenye wizara zaidi ya 10, zaidi ya 15 zinako ripoti. Sasa unapokosa coordination, unapokosa kiunganishi cha hizi taasisi, unajikuta kwamba zinaathiri utendaji kazi wa bandari. Sasa katika kipindi chote hicho tumekosa kuwa na mfumo ambao ulikuwa unaweza kuwaunganisha wadau wote. Hii PIC ambao tumekaa leo kikao chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Katibu Mkuu ilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini ikawa ni PIC jina. Wale ambao walikuwa wanahudhuria pale, unakuta taasisi fulani anatuma tu mwakilishi, wakati mwingine anatumwa karani tu, wakati mwingine anatumwa tu mtu ambaye kila akija kwenye vikao hivi anasema sina maamuzi, siwezi kuamua, kamishna ndo anatakiwa kuamua, mkurugenzi ndo anatakiwa kuamua, mimi nimetumwa tu kuja kwenye kikao. Kwa hiyo tulijikuta kwamba tunafanya vikao ambavyo mwisho wa siku havifiki mwisho. Na ndio maana sasa tukamuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa levo yake atusaidie katika kuvisimamia hivi vikao, ili sasa na wakuu wa taasisi zingine waje Tunapokuwa na jambo tunakuwa tunalijadili, linakwisha, linapata majibu kwa sababu wakuu wa taasisi wanakuwepo. Kwa hiyo kupitia kikao hiki kwa uwenyekiti wa Mheshimiwa Katibu Mkuu tumejiwekea malengo. Sasa hivi tunakwenda kuweka malengo, na hayo malengo sio ya kuongea, tunaenda kusaini kila taasisi, iwe ni ya umma, iwe ni taasisi ya sekta binafsi, zote zinazoshughulika kwenye bandari. Tusaini makubaliano ambayo yatasema kwamba mzigo bandarini utoke ndani ya siku hizi. Sasa atakayechelewesha sasa aonekane moja kwa moja na achukuliwe hatua. Na huko nyuma ilikuwa ni kwamba mzigo anaweza kuchelewesha taasisi ya serikali, lakini unajikuta wewe mteja au taasisi ya sekta binafsi ndio inayoingia kwenye gharama ya kulipa. Sasa leo kupitia kikao hiki tumezungumza kwamba itakapochelewesha taasisi ya serikali na yenyewe iingie sasa kwenye hilo jambo, ili sasa taasisi ya serikali imchukulie hatua yule ambaye anakuwa amesababisha yale mambo. Aidha akatwe, atajua analipa vipi, lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa na fair playground, kwamba mzigo umecheleweshwa na taasisi ya serikali iwe responsible.
Ni kikao ambacho ni muhimu sana kwa sababu kinavuta wadau wote wa bandari ambao kama mwenyekiti alivyozungumza wanafikia 32. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi wewe TPA kwa ufanisi kama hao wadau wengine huwasikilizi. Kwa hiyo inabidi kuwasikiliza, kujua changamoto zao, kujua wapi ambapo panahitajika msaada, kujua wapi mnaweza mkaelewana, mkatengenezeana hizo KPIs, service level agreements, hata ikiwezekana MOUs, ili mwisho wa siku huduma ya bandari ikawa bora, kwa sababu bandari tulionayo haina sababu yoyote ya kutokuwa na ufanisi. Wateja tunao na wako tayari kutumia bandari yetu, lakini wana vikwazo ambavyo tunavyo sisi ambavyo vinakwamisha wao kuitumia bandari yetu kwa umakini. Kwa hiyo sisi kama TPA tumejipanga, tunaamini biashara ni mahusiano. Sisi tunafanya biashara pamoja na mambo yote tunafanya hapa, ujenzi, upanuzi wa bandari, lakini lengo linalenga kufanya biashara ili kukuza uchumi wa nchi, na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwasikiliza wadau wanataka nini. Hatujifanyii biashara sisi wenyewe, tunafanya biashara na wadau. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunapo Katibu Mkuu alipoitisha kikao hichi, wadau wengi wamekuja, na naambiwa haijawahi kutokea wadau wakaitikia wito hivi. Ina maana wako tayari kutoa mchango na mawazo na maoni mbalimbali ili kuhakikisha tunaona kwamba bandari inaenda mbele. Lakini kikubwa, huu ushirikiano ambao upo kati ya taasisi za serikali na sekta binafsi ni mahusiano ambayo hatuwezi kabisa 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 kuyakwepa. Wafanyabiashara ndio wanaoleta pato la nchi. Sisi wa serikali inatakiwa tuwawekee njia nzuri za kufanya biashara, mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sasa taasisi zilizopo bandarini ziko taasisi za serikali, lakini ziko taasisi za sekta binafsi. Ushirikiano huu ambao tumeuzungumzia ni wa kuimarisha biashara ili wao waweze kufanya biashara kwa urahisi na sisi tufanye biashara, na mwisho wa siku wote tukafanikiwa kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Kwa kifupi, TPA hatuwezi kufanya kazi peke yetu bila wadau. Hatuwezi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kusikiza maoni ya wadau na tutaendelea kufanya hivi. Hii haitakuwa mara moja tu, tutaendelea kufanya hivi mara kwa mara. Na hata ndani ya TPA sasa tunafanya marekebisho, na moja kati ya marekebisho tutakayofanya ni kuimarisha kitengo cha mahusiano ya sisi na wadau wetu. Tuweke a proper relationship management ndani ya bandari ili wadau wote, wafanyabiashara wakubwa na wadau mbalimbali wanaofanya biashara na sisi wawe na mahusiano ya karibu sana na TPA.